Shalomu wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo nina furaha sana ya kuwaambia habari nzuri kuhusu uamsho ambao uliofika katika tarafa la Fizi Itombwe nchini Kongo. Siku ya leo nitawabeba katika mji wa Makobola Bangwe kukutanana na mtumishi wa Mungu ambaye Bwana alimtumikisha sana sana kwa bidii, kwa juhudi, pamoja na watumishi wengine aliwatumikisha kuhusu uamsho wa miaka ambayo iliyopita. Karibu sana tumsikilize mtumishi wetu ambayo Bwana amembariki kwa amekuwa sasa na miaka mingi zaidi ya 100, miaka mingi sana ya kuishi hapa chini ya jua. Mungu amembariki sana na tuna furaha sana ya kuwa katika mji wa Makobola Bangwe, tarafa la Fizi Itombwe nchini Kongo. Mungu awabariki sana. Ni mimi mwinjilisti Mireille Mitamba Nyamangyoko. Mbarikiwe.
Sababu zote ninazo za kusema wewe ni Mwokozi. Sababu zote ninazo za kusema wewe ni mwamba. Sababu zote ninazo za kusema wewe ni Mwokozi. Sababu zote ninazo za kusema wewe ni mwamba. Katika Bwana, Bwana,
Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tumepewa neema kabisa, Mungu ametujalia neema ya kufika Bubembe, Makobola Bangwe, na tuna moyo wa shukrani sana kukutanana na watumishi wa Mungu. Tunakutanana hapa Makobola ambapo ni mwanzo wa tarafa la Fizi, Fizi Itombwe yetu, na sasa tunaenda kuwaonesha baba yetu, mzee wetu, Baba Gideoni ambaye ni shujaa wa imani kabisa. Anaweza akasema yeye mwenyewe jina lake ni nani, inaweza kuwa vizuri zaidi.
ABWE Ibingira Gideon Hassan. Majina ni
Ndiyo, tunashukuru sana Baba Gideoni, tunakuja hapa nini kama waliotutangulia, mko na vitu vya mingi sana vya kutuambia na tuna haja ya kuwasikiliza. Unaweza ukatuambia nini kuhusu kazi ya Mungu, yale yaliyotendeka mbele, mlitumika kazi ya Mungu namna gani, na sisi kizazi ya hiki tunaweza tukafanya nini kwa siku hizi? Karibu baba.
Achi a Mungu
Kazi ya Mungu
alimuchulile Roho Mtakatifu achulile Bubembe atule ikwatile cha batu baone
Okay. Baba na mimi nitasema kidogo. Baba anasema kazi ya Mungu ilikujaka Mubembe. Roho Mtakatifu alishukaka kusaidia watu wapate kupona.
na echanga yachule achule bino.
Na wakati alipofika alikuja hivi.
Twabele tuteche nomo mwana wa masomo
Tulikuwa na mtoto mmoja wa masomo,
mbusuku achelwa na Roho Mtakatifu
usiku akajazwa na Roho Mtakatifu,
yabene chumangakana acholwa na Roho Mtakatifu
akajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
nabapakano bashike Yesu ibali nyumba
Pale munyumba
Wapagani wasiomjua Yesu ndio wamejaa.
ila mwaulo chelwa na Roho Mtakatifu mwabele bapakano.
Okay. Ule kijana ambaye alijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya nyumba na mlikuwa mnajaa wapagani kabisa.
Sasa tabike byale mutenda
Hawajua iko nasema nini.
batenda nibo awanishile
Wanawaza napata kienda bazimu, akili meruka.
muyobucha Petero Sanja na Gideon balimu ba kanisa bachombelewe
Mwende muwaite wazee wetu Petelo Sangia, ni baba ambaye anakaa hapo chini
banamuyo ngalula
hapo Ngalula,
Obelobe china.
Ni Petro Sanja ABWE.
Amen.
Petro Sanja ABWE. Mwamba kwa ule.
Elimwamba kwa ole.
We hano Ngalula ilingi.
na yeye Baba Gideoni hapa Bangwe.
twakelola mnyumba
Tukaingia munyumba,
betu netu tachiki bya Roho Mtakatifu
nao hawajui vya Roho Mtakatifu, wanajua Yesu tu.
ike Yesu ino ule muchanga Yesu tachichi Roho Mtakatifu
Walikuwa wakimfuata Yesu tu, vya Roho Mtakatifu walikuwa wanavijua.
twachamiyombele uwa ishilele sake
Tunakuja tukamwombea ili uende wazimu utoke.
Twahomba twahomba,
Tukaomba tukaomba, lakini yeye yule kijana kinywa yake
lakini yewe wako kanwa swali ya maombi ya watenda ni Baba wasamehe kwa maana wajua.
ule kijana watumishi wa Mungu wako namwombea kwa jina la Yesu, yeye akasema Baba wasamehe, hawajui walitendalo, hawajui walitendalo.
Ndio tutendana tunafukuza Roho Mtakatifu.
Yo, wako wanafukuza Roho Mtakatifu, wanazania wako wanaombea mtoto uenda wazimu uruke, kumbe wako wanamfukuza ndio Roho Mtakatifu sababu hawajui.
Twaochwa maocha
Bakachoka kabisa, bakapumzika
tena, tunaanza ile kazi
tena, bakaendelea tu
twaya na maombi, twaya na maombi
tena.
ili kwamba kalonge twachitwa ya maombi ili kwamba kalonge tena Baba wasamehe kwa maana wajua.
Zamani maki baba bakaendelea kuomba tu, biko nakemea Roho Mtakatifu
Yeye anaikala hivi tu na Roho Mtakatifu anasimama.
naye naikala na yule mtoto iko tu pale na ananyenyekea hapo, biko wanaomba, biko wanakemea, wanakemea, wanadhani ni mapepo, lakini ule kijana iko nasema Baba wasamehe, hawajui wanalolitenda,
Wakati mchumba Roho Mtakatifu
sababu wanamfukuza Roho Mtakatifu bila kujua.
olwanja maombi na midi usiku usiku
Balianza maombi na minu ya usiku, midi ya usiku, saa 6 ya usiku, saa 9 ya usiku,
saa yenda ile etukasa kamulula kwamba
ile kitu ikatoka ndani ya ule kijana, maana ule Roho Mtakatifu.
ule roho akasoka ndani yake
Roho Mtakatifu akatoka ndani ya kijana.
somtocha ile mfalme ile
Bakamuuliza ni nini? Jina alikuwa akiitwa Mfaume, ni nini? Biko je?
mwisho
Asisi na kitu.
namona ile etushi kana mtima naona
Nasikia ile kitu ilikuwa moyoni mwangu imetoka, imeenda, inaenda.
haya tule mbachi nishire mbachi
Uko mgonjwa? Hapana, siko mgonjwa.
basi asa kile mulo mpaka minenge ule Rebeka
Sasa kitu iliyotoka ndani ya ule kijana ikatoka ikaenda mpaka ikaenda kati huku Mikenge Itombwe ndani ya mjakazi wa Bwana Mama Rebeka wa Mienge.
Mikenge Mtombo
Kwa jina la Bwana nasalimia mkutano wote kwa jina la Bwana Yesu. Karibu wote wanakuya. Tufurahi sana, tucheke, tucheke, tupige mikono. Hatutachoka, hatutachoka kumshukuru Bwana Yesu wetu. Haleluya.
Sasa Rebeka cholwa
Rebeka, Mama Rebeka wa Mienge akajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
awanake ba seke ni yake bamchumba nyuma mwenda lazima.
Yo, naye wazazi wake wakamfukuza munyumba, aseni mwenda wazimu.
Eh,
Abi mwana wa miaenga tata.
Rebeka miaka 17,
Ule mtoto mwenye alikuwa hapa Mfaume alikuwa na miaka 14
mfaume miaka 14, yeye Rebeka miaka 13.
Rebeka.
na Rebeka alikuwa na miaka 13 wa kule Mikenge.
Basi bibyo abumba meso achobumbula meso Rebeka amona Petero Sanja na ngilo nyasanja kule mgenge uko hapo MAKOBOLA
Sasa na muko hapa. Okay, Mama Rebeka alikuwa akifunga macho, alipofungua macho akamwona yeye baba Gideoni na yeye mzee Petelo Sange.
bachwike Rebeka
Hatujui Rebeka
ali machana witombo mwana wa machi witombo
ni mjakazi wa Itombo, mtoto mdogo wa Itombo.
nabe tuli wa mwana wa achwike abo alochiwa na Mungu Petero Sanja na ngilo nyasanja
Na hapo ni hapa chini MAKOBOLA. Akaoneshewa na Mungu mzee Petelo Sange na baba Gideon.
babu ibo eka ane achi bachumba we bachumba oja zinatuma abe mubi
Hapa ndio balifukuza yule ambaye alikuwa ndani ya ule kijana Mfaume, hawa watu wawili.
avindi babu basotumia awachi
Na hapo ndio sasa watatumika ile kazi.
muyolonde abo mubaombele be emchiko
Sasa mubaombee, mwende mubatafute, mubaombee babebe hiyo mzigo.
Katika Bwana